Usimtendee mtu mwingine. Unafurahije mtu kujipiga risasi? Au unanyamazaje mtu amejipiga risasi unaona kwamba imekwisha? Imekwishaje? Imekwishaje? Mungu anatarajia kuona kwamba hatua zinachukuliwa na familia yake na wale waliosababisha mpaka akajiua. Hawezi akajiua bila sababu. Kwa kipindi cha miaka 7 ananyanyaswa tu, anafuatiliwa tu, anatafuta tu kuuawa na huwezi ukajua aliambiwa nini hapo mpaka akaamua ajimalize. Pata neema machoni pa Mungu kuweza kuzungumza machache Yanayohusu eneo la manyanyaso, maonevu, kumwonea mtu.
No.
Nilikuwa katika kupitapita kwenye mitandao, sio kupita tu, lakini ni mambo ya siku nyingi ambayo yanatendeka katika nchi, kiasi ambacho yasipozungumzwa, yani nchi inaenda kuingia kwenye laana kubwa tu, kwa sababu wenye haki wamenyamaza au tumenyamaza. Ninaweza kuzungumzia swala la ndugu yetu Ramadhani ambaye inasemekana kwamba amejiua kwa kujipiga risasi. Lakini tutafute ni kwa jinsi gani amejiua. Kwa sababu ukifuatilia historia yake jinsi alivyonyanyaswa na serikali kupitia TRA bila sababu iwayo yoyote kwa kipindi cha miaka 7. Na nilikuwa nimeangalia clip yake ya mwisho muda mfupi tu kabla sijasikia taarifa kwamba amejiua kwa kujipiga risasi. Alisema wametafuta kumuua kwa kila namna, lakini akakiri kwamba mimi nitakufa kwa wakati wa Bwana. Sasa huwezi ukajua kwamba ni kitu gani kilimfanya mpaka ajipige risasi. Manyanyaso yanapozidi kwa mtu na akawa hapati haki yake, ni wazi kwamba anaona kwamba hakuna faida ya kuishi. Lakini tunao utawala, tunayo serikali. Huyu mtu kwa kipindi cha miaka 7, maagizo yote ambayo marais, waziri mkuu na wengineo walitoa kwamba alipwe haki zake, yani tunashangaa ni kwa jinsi gani ambavyo hayakuweza kutekelezwa na hao watu wa chini. Kwa nini hawakuyatekeleza? Ina maana kwamba hao watu wa TRA wao hawana aliye juu yao, kiasi ambacho hata rais wa nchi aliyepita aliagiza kwamba yule mtu alipwe haki zake, kwa sababu ni uonevu tu. Na yamkini huenda ikawa mpaka kujiua kwake alishachoshwa na uonevu mkubwa ambao amefanyiwa. Kitendo cha watu kuuawa au kujiua, yule uwezo ukasema kwamba amejiua, hamna. Anajiuaje? Ni manyanyaso ambayo amepitia, ndio maana yamemdrive kwenda, yamemfanya au yamemsukuma kwenda kutenda kitendo kama hicho. Maanake anachoka. Sio huyo tu, sio huyo tu, nchi hii imezidi uonevu. Na kitu cha kushangaza, hivi vitu vikinyamaziwa, mtu akisha kufa inakuwa ni basi, ni kama mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile alivyouawa. Watu wamepiga kelele, mwenyewe amepiga kelele, watu wamenyamaza kimya. Haya, mpaka huyu Ramadhani amefikia mahali pa kujua kwa kipindi cha miaka 7. Ina maana huyu hana familia, si ana familia, ana watoto, ana mke. Haki zake anazipataje? Waliomfanya kufikia hapo wamefurahi, lakini haki yake apewe, hata kama ni mke wake na watoto wake, apate kuwatunza watoto wake, kwa sababu ilikuwa ni haki ya kifamilia ile. Sasa kitendo cha kunyamaza mtu akisha kufa ni kitendo ambacho kinaendelea kuleta uonevu na manyanyaso katika nchi. Hicho kitendo hakipaswi kunyamaziwa kimya. Kwa mfano huyu alivyojipiga risasi, inavyosemekana kwamba amejipiga risasi. Haki, kama yeye alikuwepo na akafuatilia haki zake kwa kiwango hicho na hakuweza kuzipata, hii familia iliyobaki itazipata? Itazipata. Lakini kungekuwa na watu kuchukuliwa hatua, ni wazi kwamba kila mtu angeogopa, kila mtu angeogopa kwamba tukifanya hivi hili swala litaendelea kufuatiliwa. Kwa hiyo mimi naiasa serikali kwamba iendelee kufuatilia hivi vitendo vya unyanyasaji vinavyofanyika kwa baadhi ya watu na vinavyozidi kunyamaziwa kimya, ndio unyanyasaji. Nchi inapata laana, nchi inapata laana, wanaingia waliomo na tusiokuwemo, tunaingia humo kana kwamba wote tulishiriki pamoja katika kumnyanyasa. Hivi vitendo sio vizuri kabisa. Nasema kwa utawala kwa sababu tunao utawala ambao inabidi ufuatilie hili jambo, mke wake na watoto wapate kupewa haki.
Najua waliosababisha wanashangilia sana, lakini neno la Mungu linasema kwamba shangwe ya waovu ni ya kitambo kifupi tu, ni ya kitambo tu. Wewe shangilia sasa hivi, lakini hukumu mbele za Mungu inakuja, hukumu inakuja. Kwa hiyo inabidi kwamba nchi ipate kutenda haki ili tupate kuondokana na laana na mapigo yatakayokuja kutokana na watu wanaonung'unika mioyoni, wananung'unika kwa kupotezewa haki zao. Watu wananyang'anywa mali, watu wanaonewa. Ngorongoro ni kelele tu, wanapiga kelele, wanajieleza kila siku kwamba sisi hatukutaka kuondoka, na ambao hawataki kuondoka wananyimwa huduma. Sasa usiseme kwamba mtu anaondoka kwa hiari kama unamnyima huduma. Hivi ni vitendo vya unyanyasi ambavyo inabidi serikali ivifuatilie. Mimi ningeiasa serikali ifuatilie swala la Ramadhani, bado familia yake ipewe haki yake. Tukiendelea kunyamaza hapa, tukiendelea kunyamaza, watu wanapokufa ndio furaha yao kwamba amekufa, hakuna atakayefuatilia. Kwa hiyo watu wataendelea kutendewa vitendo vya unyanyasaji uliokithiri, kama ambavyo tumepiga kelele kwa mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi hicho kitu siwezi kukinyamazia, na mtu asije akasema mimi mchochezi. Mchochezi vipi wakati mtu anapiga kelele hakuna anayefuatilia, eh? Halafu watu wengine wakifa utaona mazishi yanavyofanyika. Abarikiwe Mungu na ashukuriwe Mungu ambaye haangalii kwamba mtu alizikwaje, bali kwa haki yake mtu atasimama mbele za Mungu. Kwa haki yake mtu atasimama mbele za Mungu na kupata haki yake. Ingekuwa ni maziko tu, eh? Ingekuwa ni maziko tu, tungesema tumepoteza. Lakini tumepoteza kwa wanadamu, sio kwa Mungu. Kwa Mungu hatujapoteza kitu kiwa chochote kile. Hatujapoteza. Ninapenda kuasa Watanzania kwa ujumla, tuache vitendo vya unyanyasaji kwa kupitia mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Vile usivyopenda kutendewa na wewe usimtendee mtu mwingine. Usimtendee mtu mwingine. Unafurahije mtu kujipiga risasi? Au unanyamazaje mtu amejipiga risasi unaona kwamba imekwisha? Imekwishaje? Imekwishaje? Mungu anatarajia kuona kwamba hatua zinachukuliwa na familia yake na wale waliosababisha mpaka akajiua. Hawezi akajiua bila sababu. Kwa kipindi cha miaka 7 ananyanyaswa tu, anafuatiliwa tu, anatafuta tu kuuawa na huwezi ukajua aliambiwa nini hapo mpaka akaamua ajimalize mwenyewe. Na sisi tunaona kwamba si ameshajiua, kila kitu kimeisha. Hayajaisha. Hayajaisha. Tumechoshwa kabisa na vitendo vya unyanyasaji katika nchi. Wengine wakifa ni kama tu mnyama amekufa. Wengine wakifa basi utakuta kwamba hata hayo mazishi yatakuwa ya ajabu. Mimi nasema afadhali Aboud Jumbe. Aboud Jumbe alisema sitaki kabisa kuzikwa kwa sijui kijeshi wala kupigiwa mizinga wala nini. Afadhali yule alijua kabisa akajikatalia, lakini wote si wamekufa, wako kaburini huko. Yule aliyejikatalia na walioonekana wamepewa heshima. Heshima ziko juu kwa Mungu. Watu wa Mungu ambao ni Watanzania wenzangu, tusijidanganye, tusijidanganye, tusijidanganye. Mungu atakuja kuhukumu. Tusiishie kuonea watu tu. Kesi zinaendeshwa mwaka mzima. Nina mama mmoja ninayemfahamu, ana kesi ya shamba tu miaka 9. Mtu mzima wa miaka karibu 90 anasumbuliwa tu kwa sababu mtu anahonga tu, anahonga. Ukiangalia tangia chini ameshinda, imeenda mpaka mahakama kuu na bado akashinda, bado huko hata mafaili wakati mwingine hayaonekani. Nini hii? Ni nini hii? Tutasema tuna nini? Utawala. Kwa kweli haipendezi. Na kwa sababu hii nchi ni yetu sote, inabidi tuambiane ukweli ili angalau tupate kutembea katika haki ya Mungu na kuiponya nchi yetu. Amen.